أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alaihi, kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala ametuwafikisha tukakusanyika mahala hapa, mahala patukufu miongoni mwa mahala alimomutukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Na mkusanyiko wetu hapa ni kwa madhumuni ya kudarasishana kwa kiwango kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunadarasishana darsa za tafsiri ya Qur'ani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukusanyika hapa kwa madhumuni hayo atusamehe makosa yetu yote tuliyotangulia kuyafanya, na atuongoze kwa fadhila zake na kwa rehma zake, atuthibitishe kutekeleza taa mpaka maisha yetu ya dunia yatakapokamilika. Katika darsa lililotangulia tulisimama katika aya ya 70. Aya ya 70, Allah tabaraka wa taala alikuwa anazungumza na wale mateka waliokuwamo katika mikono ya waumini baada ya vita vya Badri. Kama tunavyokumbuka kwamba vita hivi Allah subhanahu wa taala alionyesha uwezo wake kwa walimwengu pale alipowapa ushindi maswahaba wakiongozwa na mtume wao waliokuwa wenye idadi ya watu wachache, lakini waliokuwa na idadi ya uchache wa silaha. Mwenyezi Mungu akawawafikisha wakapata ushindi kwa makafiri waliokuwa wengi na waliokuwa na idadi kubwa ya silaha. Tulisimama katika aya hii ya 70 ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumza mtume wake ili azungumze na mateka waliomo katika mikono ya Waislamu.
Aya ya Mwenyezi Mungu inaanza kwa kusema ya ayuhan nabiyu, ewe mtukufu wa darja. Ya ayuhan nabiyu, ewe mtukufu wa darja. Qul liman fi aidikum, sema uambie wale mateka waliomo katika mikono yenu Waislamu, minal asra, katika mateka ambao mmewateka katika vita vya Badri. In ya'lamillahu fi qulubikum khaira, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana ilmu ya kujua kutoka ndani ya nyoyo zenu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakapojua kutoka ndani ya nyoyo zenu kuna kheri ya kuipenda dini ya Kiislamu, kuna kheri ya kumwamini mtume wa Waislamu, kuna kheri ya kukiamini kitabu cha Waislamu, basi yuutikum khairan mimma ukhidha minkum. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa kheri, atawapa neema, atawapa malipo mimma ukhidha minkum, kuliko hata kile kilichochukuliwa kutoka kwenu. Zile fidia mlizotoa, Mwenyezi Mungu atakachowapa kitakuwa bora kuliko fidia ambazo mmezitoa katika kujikomboa. Anawaambia hivyo makafiri kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili, wayaghfir lakum, katika maisha yenu yote mulikuwa mukiufanyia uadui Uislamu, mulikuwa mukimfanyia uadui mtume wa Waislamu, mulikuwa mukiwafanyia uadui Waislamu. Basi Mwenyezi Mungu katika furaha zake kwenu, Allah anawaahidi wayaghfir lakum, Allah atawasamehe, wallahu ghafurur rahim. Hii wallahu ghafurur rahim ni kama illa ya kuthibitisha ule msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwamba ameulizwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini Mungu awasamehe watu hawa? Ndiyo hoja au illa ikaja, Allah anasema lianna Allaha ghafurur rahim, sababu ni kwamba Allah sifa yake ni kusamehe, sababu ni kwamba Allah sifa yake ni kurehemu. Na Mtume anayathibitisha maneno haya ya Allah pale aliposema alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu huwa unafuta madhambi yaliyofanywa na mtu kabla ya Uislamu. Kwa hivyo aya hii inatafsiriwa pia na hadithi hiyo kwamba hata wale waliomkosa Allah subhana, waliomuasi Allah subhana, waliomshirikisha Allah subhana, lakini kama watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaamini imani ya kweli na wakawa wa kweli katika imani zao, Allah subhana anawaahidi kwa kuwaambia jambo la kwanza, yuutikum khaira, atawapa kheri mimma ukhidha minkum. Jambo la pili, wayaghfir lakum wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu sifa yake ni mrehemevu, Mwenyezi Mungu sifa yake ni msamehevu. Sasa aya inayoondokea darasa letu leo, Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumza Mtume Muhammad, anamwambia wa in yuridu, na hao mateka kule kuingia kwao katika Uislamu, Ikiwa wamekusudia katika kufanya hivyo, khianataka, kukufanyia khiana wewe, hawautaki Uislamu isipokuwa wana mipango tu watoke katika mikono ya Waislamu, alafu wakirejea kwao warudi katika ukafiri kama walivyokuwa. Mwenyezi Mungu anasema hilo usilishangae. Faqad khanu Allah, hao makafiri kabla ya hapo tayari walishamfanyia khiana Mwenyezi Mungu min qablu, hata kabla ya kuwatia mkononi. Faamkana minhum, Mwenyezi Mungu akachukua nafasi akakumakinisha wewe na wafuasi wako, mukawatia mkononi makafiri. Wallahu alimun, na Mwenyezi Mungu anajua nani anaingia katika Uislamu kikweli kweli na nani anatamka shahada ili aweze kupata salama ya kuondoka katika mikono ya Waislamu. Mwenyezi Mungu anamjua. Wallahu alimun, Mwenyezi Mungu anajua, lakini hakimun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi hukumu alizoziweka zikielekezwa kwa hawa mateka, Allah ameziweka kwa hikma maalum, sio kama kwamba Allah anabahatisha, labda tujaribu hivi kwanza, kama italeta mafanikio basi sheria hiyo itaendelea, kama ikionekana kufeli basi sheria hiyo tutaiacha. Mwenyezi Mungu habahatishi. Lianna Allaha, ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimun, Allah ana sifa ya ujuzi, ndiyo sifa yake. Hakimun, na anaweka mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma maalum. Aya inaanza wa in yuridu khiyanataka, ay wa in kana haulai al-asra, ikiwa hawamateka, yuriduna khiyanataka, wanataka kukufanyia khiana wewe ya Muhammad, bima adhharu min alqawli, kwa maneno walioyadhihirisha, wa da'wa al-imani, na yale madai yao ya imani, ikiwa wanafanya hivyo kwa kukusudia kufanya khiana, kukufanyia khiana wewe, hilo siyo jambo la ajabu. Faqad khanu llaha, wamefanya khiana kubwa zaidi kwa kumfanyia khiana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama waliweza kumfanyia khiana Allah, kukufanyia khiana wewe ni jambo la kawaida. Ndiyo maana yake anavyokusudia kuambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na wafuasi wake. Hata kama leo tutawaona makafiri wanatufanyia khiana, tunachokubaliana nacho au tunachoahidiana nao au shahada wanazozitoa, kumbe sio shahada za kweli, isionekane kuwa ni jambo geni. Huko wanakotoka wamemfanyia khiana Allah, na ikiwa wameweza kumfanyia khiana Allah, kutufanyia khiana sisi mimbabi aula. Tayib, wa in yuridu khiyanataka, in ya sharti jawabu lake liko katika fee. Faqad khanu llaha, si ajabu wameshafanya khiana kumkhini Mwenyezi Mungu min qablu, kabla ya hivi vita vya Badri. Ay faqad khanu llaha ta'ala qabla hadhihi alghazwati, kabla ya vita hivi ghazwati Badrin, hivi vita vya Badri walishamfanyia khiana Allah.
Kilichowakuta nini? Faamkana minhum, ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuwezesha mtume wake Muhammad, akawawezesha wafuasi wa mtume Muhammad kuweza kuwatia mkononi makafiri, kwa sababu ilikuwa ni malipo ya khiana yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai faqawaka, ndiyo maana Allah akakusapoti akakuunga nguvu. Wanasaraka Allahu, akakupa ushindi Allah alaihim, dhidi yao. Wajaalaka, akakujaalia wewe tatamakkanu min riqabihim, ukaweza kupata nafasi ya kuwachukulia hatua za shingo zao. Fa in adu, ikiwa watarejea kufanya khiana kama walivyofanya khiana huko kabla, fasayumkinuka minhum aidha, Mwenyezi Mungu atakuwezesha vile vile kuwatia mkononi. Kwa kuwa walimfanyia khiana Allah, Mungu akakuwezesha na maswahaba zako mukawatia mkononi. Na kama watarudi tena kufanya khiana, vile vile Mwenyezi Mungu atakupa uwezo, utawatia mkononi, wala usiwe na wasiwasi. Hii ni ahadi kwa upande wa Waislamu. Makafiri watakapokuja kujidai kuslimu, kuslimu kwao kukawa si kwa kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwamakinisha na tutawajua na tutawatia mkononi kama alivyowatia mkononi Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika Suratu Bani Israila, Mwenyezi Mungu akiwazungumza Mayahudi anazungumza asa rabbukum, hapana shaka wana wa Israila Mola wenu an yarhamakum, hapana shaka Mola wenu kuwarehemu nyinyi. Rehma za Mola wenu kwenu zinakuja kila wakati. Asa rabbukum, asa kwa upande wa Allah ni fi'lu tahqiqi, kwa maana msiwe na shaka an yarhamakum, Mwenyezi Mungu atawarehemu baada ya kuwa mmeikubali twaa na kushikamana na dini. Lakini wa in udtum, kama mtarejea katika mambo ya kikafiri, kama mtarejea kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, Allah anasema udna, na sisi tutarudi kuwaadhibu tena. Wajaalna jahannama lilkafirina hasira, na tumeufanya moto wa Jahannam kwa makafiri ni jela ambayo kama umeshawazunguka tayari, moto umewadhibiti makafiri, pamoja na kwamba makafiri wenyewe wangali duniani. Kwa hivyo aliwaambia wana wa Israeli, asa rabbukum an yarhamakum, musiwe na shaka maadamu mmekuja katika taa ya Mola wenu, Mola wenu atawarehemu. Lakini wa in udtum, kama mtarejea katika mambo ya kikafiri, kama mtarejea katika mambo ya maasi, udna, na sisi tutarudi kuwapa kichapo. Wajaalna jahannama lilkafirina hasira, na jahannamu ipo, ameiandaa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya makafiri. Kwa hivyo aya hii inakwenda sambamba na maelezo haya yaliyokuja katika Suratu Bani Israil, wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allaha min qablu Faamkana minhum, Mwenyezi Mungu akamuwezesha mtume wake pamoja na wafuasi wake wakaweza kuwatia mkononi makafiri. Ay faqawaka wa nasaraka Allahu alaihim waja'alaka tatamakkanu min riqabihim, akakujaalia Allah ukaweza kumakinika kutokana na shingo zao. Fa in adu ila alkhiyanati, kama watarudi kufanya mambo ya khiana, fasayumkinuka minhum aidha, Mungu atakuwezesha tena makafiri utawatia mkononi. Tatizo ni kwamba Waislamu wenyewe hawakusimama mahala sawasawa. Kama watasimama mahala sawasawa, wakawa wanatekeleza amri za Mola wao, wakawa wanayaepuka makatazo ya Mola wao, hatuwezi kushindwa na kafiri yoyote, kwa sababu Allah yuko pamoja na sisi na ametangaza hivyo kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waumini. Tayib, wallahu alimun, na Mwenyezi Mungu anajua, hakimun, tena Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Ay alimun bijamii ma yajri, Allah anayajua yote yanayoendelea, anayajua subhanahu wa ta'ala. Yafalu ma taqtadhi, yafalu ma taqtadhi bihi hikmatuhu albaligha, anachokifanya Allah subhana ni kile kinachopelekewa na hikma zake Allah subhana, hafanyi mambo kwa kubahatisha. Baada ya kuzungumza na hawa mateka ambao Allah subhana amemfahamisha mtume wake asiwe na wasiwasi juu ya makubaliano ya ile kutaka wao kuingia katika Uislamu, anarudi Allah kuzungumza na Waislamu, anasema innal ladhina amanu, hakika ya wale walio na sifa ya imani, ay sadaqullaha wa rasulahu, waliomsadikisha Allah kuwa ndio anayestahiki ibada na kutiiwa, wakamsadikisha Nabii Muhammad kuwa ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wahajaru, alafu wakahama, wakaacha miji yao, wakaacha mali zao, wakaacha kila walichokuwa nacho, wajahadu biamwalihim, alafu wakapambana kuipigania dini ya Mola wao kwa kutoa mali zao, wa anfusihim, wakatoa na nafsi zao, fi sabilillahi, wakiipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabu halijaja. Walladhina awau, na wale waumini waliowapokea na kuwapa makazi wale muhajirina waliohama wakenda kwao, wanasaru, wakatoa msaada wa kuwanusuru ndugu zao muhajirina. Ulaika, Allah anasema muhajirina na maansar, ba'dhuhum awliyau ba'dhin, hawa ndio kitu kimoja, hawa ndio ndugu wa kweli, hawa ndio wanaweza warithiane, hawa ndio ndugu wa kweli. Subhanahu wa ta'ala anasema ulaika, watu hao, baadhuhum, baadhi yao, auliyau baadhin, ni mawalii, ni ndugu kwa baadhi yao. Ay ulaika almausufuna bisifati alfadila, hawa waliosifiwa kwa hizi sifa zilizo bora na tukufu, auliyau baadhin fi nusrati walirthi, katika kupiganiana, kunusuriana na katika kurithiana. Walihadha, na kwa sababu ya maelezo yaliyokuja katika aya hii, akha Sallallahu alayhi wasallam. Alianzisha udugu Bwana Mtume baina almuhajirina wal ansar, baina ya watu waliohama na watu wa Madina, ikawa sasa ndio ndugu, na hata akifa mmoja wao wanarithiana kwa udugu tu, huyu ni muhajir, huyu ni ansar. Aliuanzisha udugu huo Bwana Mtume baada ya kuhama Maka kwenda Madina. Baadhi ya masahaba waliotoka Maka akawaunganisha na ndugu zao wa Madina, wakawa hata akifa mmoja wao wanarithiana. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza waumini hawa, innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, wahajaru, wakahama, aitaraku, wameacha, wahajaru diyar, wakaihama miji, wal autan, na makazi, hubban fillahi wa rasuli, kwa ajili ya mapenzi ya Allah, kwa ajili ya mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, wakapigana kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa mali zao, ikilazimika kutoa uhai wao, fi sabilillahi, ili dini ya Mwenyezi Mungu subhana ithibiti na ienee katika ulimwengu. Aijahadul a'daa bil amwali wal anfus liizazi dinillah, kwa ajili ya kuipa heshima dini ya Allah walikubali wafilisike. Kwa ajili ya kuipa heshima dini ya Allah walikubali wauawe, walikubali waache miji yao, walikubali wapoteze mali zao kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahumul muhajirun, na hawa sio watu wengine bali ni wale waliotoka Maka wakaelekea Madina. Walladhina awau wa nasaru, ay awau almuhajirin, na wale Waislamu ambao waliwapa makazi ndugu zao muhajirina, wakawaweka fi diyarihim, katika miji yao, wanasaru rasulallah, wakamnusuru mtume wa Allah. Wahumul ansar, na hao si wengine bali ni watu wa Madina. Ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, ay ulaika almawsufuna bisifati alfadila, hawa walio na sifa hizi bora kabisa. Ba'dhuhum awliya'u ba'dhin fi nusrati, hawa watateteana, watapiganiana, watagombeana. Walirthi, na hawa ndio wenye haki ya kurithiana. Na kwa maana hiyo mfasiri anatuambia akha sallallahu alayhi wasallam, akaanzisha udugu Bwana Mtume baina almuhajirina wal ansar, udugu uliokuwa na nguvu sana, udugu uliokuwa na thamani sana. Inafika mmoja wa masahaba wa Kimadina ana wake wawili, anamwambia sahaba muhajir, ndugu yangu mimi ninao wake wawili, wewe kwa bahati mbaya huna mke hata mmoja, chagua kati ya wake wangu wawili, wewe ndani ya moyo wako yuko yupi unayempenda na kumtamani? Sema huyu, ili mimi nimuache amalize eda umuoe wewe. Namna gani walivyokuwa wakipendana. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akawasifu katika Suratul Hadidi akasema, la yastawi minkum, hawalingani katika nyinyi waumini, pamoja na kwamba wote ni Waislamu, Pamoja na kwamba wote munaipigania dini ya Allah, lakini la yastawi minkum, hawawezi kuwa sawa miongoni mwenu. Man anfaqa min qabli alfathi wa qatal, wale ambao walitoa kwa ajili ya dini ya Allah kabla ya fathu Maka, waqatal, na wakaingia katika mapambano kuipigania dini ya Allah. Anasema subhana, hawa ni watu wa quality nyingine. Kwa nini? Ulaika a'dhamu darajatan, hao daraja yao ni kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu. Minalladhina anfaqu min ba'du wa qatal, kuwashinda wale waliokuja kutoa baada ya fathu Maka kwa ajili ya dini ya Allah, wakapigana baada ya fathu Maka kwa ajili ya Allah, pamoja na kwamba wanatofautiana daraja. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, lakini wote Mwenyezi Mungu amewaahidi pepo. Daraja za pepo tu zitatofautiana, lakini wa kullan ay wa kulla wahidin minhum wa'ada Allahu alhusna, Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwapa pepo na neema zake. Lakini wanaotoa leo kwa ajili ya dini ya Allah, wanaoipigania dini ya Allah leo hawawezi kuwafikia wala kuwakaribia walioshirikiana na Bwana Mtume kuipigania dini hii kabla ya fathu Maka, hawalingani kabisa. Ndiyo maana Allah akatwambia katika surati Tauba, wasabiquna alawwaluna, wa mwanzo ni wa mwanzo tu, hao daraja yao nyingine. Wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar, katika wale waliohama na wale watu wa Madina, hawa ndio sabiquna alawwalun minal muhajirina wal ansar. Lakini akaendelea kutwambia walladhina tabauhum biihsanin, na wale waliowafuata hawa katika imani na taa, radhiyallahu anhum, wote hao Mungu yuko radhi nao, waradhu anhu, na wao wataridhika na neema ambazo Allah atawapa. Wa a'adda lahum jannatin, na ameshawaandalia mabustani, tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada dhalika alfawzu alazim, mafanikio makubwa kabisa ambayo mu'min atayapata ni kufika kuwa yeye ni katika ashabul janna. Allahumma ja'alna min ashabil janna. Tayib, hivyo ndivyo anavyotueleza Subhanahu wa Ta'ala kwa maandalizi aliyowaandalia waumini waliojitolea muwanga kwa ajili ya dini ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Aya inaendelea kwa kusema walladhina amanu, na wale walioamini, walam yuhajiru, lakini ikawa hawakuhama, ay amanu wa aqamu bimakkata falam yuhajiru ila almadina, ikawa hawakuhama kwenda Madina kumfuata Mtume. Malakum min wilayatihim, pamoja na kwamba na wao ni Waislamu, lakini mahusiano ya kurithiana hayatakuwepo. Hata kama baba yuko Madina, mtoto yuko Maka, na wote ni Waislamu, lakini kwa kuwa yule mtoto hakuhama kumfuata Mtume, katika hukumu ya mirathi ametolewa, hatomrithi baba yake. Watarithiana Waislamu kwa udugu aliyouweka Mtume baada ya maelekezo ya aya iliyotangulia. Pamoja na kwamba ni Waislamu, lakini ndiyo anatoa hukumu Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na wale walioamini, walam yuhajiru, lakini hawakuhama, Wa aqamu bimakkata falam yuhajiru ila almadina ma lakum min wilayatihim min shay'in, nyinyi hamna uwilaya nao hayo chembe, hata yuhajiru, mafungamano yenu na wao, uhusiano wenu na wao, kurithiana kwenu na wao, hata yuhajiru, kwa maana ila an yuhajiru, mpaka watakapohama. Ay la irtha bainakum wa bainahum, hakuna kurithiana kati yenu muhajirina na wale waliokuwa bado hawakuhama. Wala wilayatan, wala hakuna hukumu ya uwilaya yoyote, hata yuhajiru min baladil kufuri, mpaka watoke katika mji wa makafiri. Wakati huo Maka ulikuwa bado ni mji wa makafiri. Na baada ya kushuka aya hii, Mtume alisema kwamba hayuko katika dhamana yangu mtu atakayekuwa anaishi baina ya makafiri, akawa yuko yeye tu kajipeleka kwenda kuishi na makafiri. Mtume anaondoa dhamana yake kwa mtu huyo. Kwa sababu gani? Uislamu wake utakuwa na mashaka, watoto wake atakao wazaa, wachezaji wake watakuwa ni wale makafiri, michezo yao itakuwa ile ya kikafiri. Kwa hivyo huyu Muislamu ataathirika na ule uwepo wa makafiri waliomzunguka. Kwa hivyo aya ilikuwa inawahimiza Waislamu wahame, wahamie katika nchi iliyo salama, watakayokuwa huru kumwabudu Mola wao, watakayokuwa huru kuitangaza dini yao, watakayokuwa huru kuishi na mafunzo ya mtume wao, sio katika nchi ambayo unataka kuswali ukajifiche, unataka kusoma Qur'ani ukajifiche, unataka kusema neno la Mungu ukajifiche, na kama unataka kusema uangalie niko mahala gani, na hayo unayotaka kusema uyachekeche, hili halitawakera watu, litawakera. Nchi kama hiyo ikiwezekana Muislamu asiishi. Tayib, anatuelekeza hivyo, malakum min wilayatihim min shay'in hatta yuhajiru wa in istansarukum, na kama ndugu zenu hao waumini waliokuwa bado kuhama wakaja kuwataka msaada, labda wamegombana na makafiri wengine huko, wakaja kwenu nyinyi, tusaidieni Waislamu, fi dini, katika dini, fa alaikumun nasru, ni juu yenu kusimama pamoja nao. Ni Waislamu hao, hao ni Waislamu, ijapokuwa katika suala la mirathi, suala la uwilaya, kwa kuwa hawajahama bado hamna mafungamano nao, lakini huko huko makafiri waliko huko wamegombana na makafiri, Waislamu waliko huko wamegombana na makafiri, wakatuletea ujumbe, jamani, huku tunateswa na makafiri, ni wajibu wetu sisi kwenda kusimama pamoja nao kupambana na makafiri. Hivi ndivyo anavyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba pamoja na kwamba hawajahama, pamoja na kwamba hatuna mirathi nao, pamoja na kwamba hatuna uwilaya nao, lakini kwa kuwa ni Waislamu, ni ndugu zetu, wakitutaka twende tukawasaidie. Wana vita na makafiri, twende tukawasaidie. Alafu kama kuna suala la kuwahimiza kuhama, tutawaambia baadaye, hii ardhi mnayoishi ina matatizo, kwa nini hamhami? Shafahamu? Lakini tusiwaache mkono, si mmeambiwa muhame nyie, hamtaki wenyewe. Isiwe hivyo. Ndivyo anavyotuelekeza Allah, wa inistansarukum, na kama watakutakeni msaada kuwanusuru fi dini, katika masala ya dini, fa alaikumun nasru, ni juu yenu kuwanusuru. Ay wa in talabu minkumun nusra, wakitaka kutoka kwenu nusra, liajli izazi dini, madhumuni yake msaada huo kuipa heshima dini. Fa alaikum an tansuruhum, ni juu lenu, ni lazima kwenu kuwanusuru, ala aadaihim, dhidi ya maadui wao. Liannahum, kwa sababu hawa waumini pamoja na kutokuhama kwao, ikhwanukum, bado ni ndugu zenu. Anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala, ni ndugu zenu hao. Kama kwamba tulivyo leo, hawa salafi, hawa answari, hawa nani, Hizbu Tahariri, hawa nani, wale nani, wale nani, wote hawa ni ndugu zetu hawa. Hawa ni Waislamu. Haya ni majina tu. Sisi Hizbu Tahariri, sisi Ahlul Qur'ani, sisi Ahlus Sunna, sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, sisi Salafu Saleh. Haya ni majina tu ndugu yangu. Wala ukisema wewe ndio Ansaru Sunna, sio ndio uhalisia wake. Umejiita hivyo basi. Haikuwa ismu ndio musamma. Haikuwa ismu ndio musamma. Jina ni kitu kingine na musamma kilichoitwa jina kitu kingine. Wewe unaweza ukajiita salafi, lakini sio uhalisia wewe ndio salafi. Wewe uko katika karne ya 21 baada ya miaka 1440 na uko wewe umekuja leo. Kwa hivyo ukijiita ni sawa, ni jina. Hata ukijiita wewe Muhammad ni jina, lakini sio Muhammadu Rasulullah. Hata ukijiita Muhammad na Abubakari ni jina, lakini sio Abubakari Siddiq aliyokuwa pamoja na Mtume katika pango. Hata ukijiita Omar, hutokuwa Omarul Faruq yule aliyosapotiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jina tu. Kwa hivyo usijipe cheo kwa sababu ya jina. Tunataka tuone matendo yako. Tunakwenda pamoja. Tayib, wa in istansarukum fi dini fa alaykumun nasru, illa isipokuwa hamtatakiwa kwenda kuwasapoti ndugu zenu hao waumini, ala qaumin, itakapokuwa waumini hao wanapambana na makafiri, makafiri ambao bainakum wa bainahum mithaqun, baina yenu nyinyi Waislamu na baina ya hao makafiri ambao wanapambana na ndugu zenu Waislamu ambao hawakuwa muhajirina, nyinyi muna mithaqi na hao makafiri kwamba msipigane wala wasisimame baadhi yenu kuwasapoti wengine katika kuwapiga wao. Tunawezekana Waislamu tukifanya mfano, tuna mkataba na makafiri labda wa Tanzania. Jamani, kila mtu awe huru kuabudu, mwenye kuabudu nyoka ya Allah, mwenye kuabudu kenge ya Allah, mwenye kuabudu sanamu ya Allah, mwenye kumwabudu anayestahiki kuabudiwa. Haya, lakini tuishi kwa salama na amani. Sasa ikawa Waislamu wengine huko wamekuja kugombana na wale makafiri, kwa kuwa sisi hawa tunaishi nao kwa amani kwa wakati huo, tunazungumza wakati huo, hatukupaswa sisi tuwasapoti wale Waislamu wale kwa kuwapiga vita hawa makafiri ambao tumekubaliana nao kuishi kwa amani. Sijui nimefahamika hapo. Tayib, ndiyo wa inistansarukum fi dini fa alaikumun nasru illa ala qaumin, isipokuwa Waislamu hao ambao hawakuhama watakapokuwa wanapambana na makafiri, bainakum, baina yenu nyinyi Waislamu muhajirina na maansar, wa bainahum, Na baina ya hao makafiri ambao wanapambana na Waislamu sio muhajirina, mithaqun, muna mikataba ya kuishi kwa amani. Hapa hamtatakiwa kwenda kuwasapoti ndugu zenu waumini, itabidi waumini wenyewe huko wapambane wao wenyewe mpaka wahakikishe wamepata ushindi, kwa sababu Uislamu ni dini inayothamini kutekeleza mikataba na makubaliano, sio dini ya kipumbavu pumbavu. Leo unaahidi hichi halafu utekelezi, kesho ukiulizwa unajifanya kama kuku anayeachisha watoto wake, anataka kutaga mayai mengine. Unawadonyoa wale watoto ambao umewazaa mwenyewe. Na kwa nini unawadonyoa? Kwa sababu wameshafika watu wazima, kila siku wanakwambia mama, nataka kunyonya, njooni tukae kivulini mtanyonya, njooni mkae kivulini mtanyonya. Ndio unawaita kuku, anawaita wanawe kuku, njooni twende kivulini. Wakifika wale watoto kuanza kutambua huyu bi mkubwa si mkweli huyu, mboni hutupi hayo manyonyo mama, wanadonyolewa ndo, kumbe wewe huna adabu eh? Kumbe wewe huna adabu eh? Mpaka watoto wanamkimbia bi mkubwa. Mungu, dini ya Kiislamu haina ahadi kama hizo. Ikiweka ahadi itekelezwe, hata kama tumeahidiana na makafiri, ni lazima ahadi hiyo itekelezwe. Tunafahamiana? Tayib. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, ay illa idha stansarukum, wakikutakeni msaada, ala man bainakum wa bainahum ahadun wa muhadanatun, na amani, fala tuinuhum alaihim, musiwasaidie ndugu zenu waumini juu ya hao makafiri ambao wanapambana nao. Wallahu bima taamaluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa yote mnayoyafanya anayaona. Ay raqibun, Mwenyezi Mungu anayafuatilia kila hatua ya chembe ya neno lako, umezungumza kwa madhumuni gani? Kila hatua ya mguu wako ulipokanyaga, umekanyaga kwa malengo gani? Mwenyezi Mungu anajua. Raqibun, anafuatilia. Ndiyo maana ya basir, ay raqibun ala a'malikum fala tukhalifu amrahu, ili muwe salama msiende kinyume na amri zake Allah. Ili muokoke msiende kinyume na amri zake Allah. Ili mpate radhi zake msiende kinyume na amri zake Allah. Ay raqibun ala a'malikum fala tukhalifu amrahu, musiende kinyume na amri zake. Dhakara taala almu'minina, hapa Mwenyezi Mungu amewataja waumini, wa qasamahum ila thalathati aqsam, alafu Allah amewagawa waumini katika makundi matatu. Kundi la kwanza almuhajirin, kundi la pili al-ansar alladhina, alafu kundi la tatu alladhina lam yuhajiru. Kundi la tatu ni la waumini ambao bado hawakuhama. Fabada bilmuhajirin, Allah akaanza kuwazungumza muhajirina, liannahum aslul islam, kwa sababu hawa muhajirina ndio foundation, ndio asli ya Uislamu. Wakad hajaru diyara, walihama miji, wal autan, walihama makazi yao, ibtighaa ridwanillahi, kwa madhumuni mamoja tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanahama ibtighaa ridwanillahi, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wathana bil ansar au wathanna bil ansar, akawaweka nafasi ya pili wale ansar, liannahum nasaru llaha wa rasulahu, kwa sababu wao wamemnusuru Allah kwa maana ya dini yake, wakamnusuru mtume wa Allah. Wajahadu, wakapigana jihadi bin nafsi wal mali, Wajaala baina almuhajirina wal ansar alwilayata wan nasra, Mungu akajaalia baina ya muhajirina na ansar kwamba hawa wawe kitu kimoja na kuteteana. Thumma dhakara hukma almu'minina alladhina, kisha Allah akataja hukumu ya waumini ambao kwamba lam yuhajiru, bado hawakuhama. Wabayana annahum, akabainisha kwamba wao hurimul wilaya, wamekoseshwa nafasi hiyo, hata yuhajiru fi sabilillah. Wa baada dhikri hadhihi alaqsami thalatha dhakara hukma alkuffar, baada ya kuyataja makundi ya waumini haya matatu, ndipo alipotaja sasa kuwataja makafiri. Subhanahu wa ta'ala anasema walladhina kafaru, na wale waliokufuru kwa aina zote za ukafiri, wanaoabudu moto, wanaoabudu jua, wanaoabudu utatu, wanaoabudu malaika, aina zote za makafiri. Walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, makafiri wote ni kitu kimoja, hata kama utasikia kuna tofauti ya majina. Sisi wa dhehebu kadha, sisi wa dhehebu kadha, sisi wa dhehebu kadha. Huo ni ujanja tu wa kuongeza idadi, kama ilivyo katika baadhi ya nchi kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa zile madhehebu zisizokuwa za Kiislamu zinaweza zikawa dhehebu la Jumamosi, dhehebu la Jumapili, dhehebu la Jumatatu, dhehebu la Jumanne, dhehebu la Alhamisi na Ijumaa. Madhehebu yote haya siku ya kiongozi anataka kukutana na viongozi wa dini, kila dhehebu linatoa kiongozi wake. Lakini kwa upande wa Waislamu wote wa Tanzania kwa mfano wanatoa kiongozi mmoja. Kwa hivyo wao wanakwenda watano au wao wanakwenda saba, Waislamu anakwenda mmoja kwa sababu ndiyo kiongozi wa Waislamu, iwe katika Tanzania au nchi nyingine. Ule ni ujanja tu. Lakini madhehebu zote zisizokuwa za Kiislamu Mwenyezi Mungu amewaweka katika daraja moja. Daraja gani inaitwa hiyo? Walladhina kafaru. Sawa, eh? Hili ndio sifa aliyowapa Allah wasiokuwa Waislamu. Ikiwa wataridhika, waridhike kwamba wao ni makafiri, hawana jina jengine, ndio Mungu alilosema, innal ladhina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina munfakina hatta taatiyahumul bayina rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Anatuambia innal ladhina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina, wote ni nani? Ni makafiri. Hatusemi hivyo kwa sababu ya kuwapa sifa isiyokuwa yao, ndiyo sifa yao tukufu na bora aliyowapa Mola wao. Kwa hivyo tunawasifu kwa sifa ambayo Mungu ndiyo aliyowapa, ni makafiri. Watu wasiokuwa Waislamu ni makafiri, ndiyo Qur'ani inavyosema. Na hivyo ndivyo alivyotuambia Mwenyezi Mungu, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani inatuongoza katika njia ya sawa. Kwa hivyo wasiokuwa Waislamu wanaitwa nani? Makafiri. Khalas. Tayib, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'dhin ay hum fil kufri wadh-dhalali millatun wahida, ni imani moja, ni wamoja. Fala yatawallahum illa man kana minhum, hawatakiwi watu hawa kuwa na mahusiano nao ya kiimani ya kidini isipokuwa watu wanaofanana na wao. Hapa haiwezekani baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu wawe na mafungamano nao katika masala ya dini, si mahala pake. Allah anatuambia la Tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allaha wa rasula. Hawawezi kuwafanya mapenzi, hawawezi kuwafanya marafiki, hawawezi kuwa pamoja nao wale watu ambao wanaoipiga vita dini ya Allah, wanaokwenda kinyume na mtume wa Allah. Walau kana abaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman. Waumini wa kweli wanakuwa na sifa hizo. Walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, anasema makafiri ni kitu kimoja. Illa tafaluhu, Allah anatahadharisha msipotekeleza maelekezo haya, mukawakumbatia makafiri, mukawaona ni wenzenu, mukawa nao katika mambo ya dini, mukawa munashirikiana nao katika ibada, kama hamkufata maelekezo, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah anasema dunia haitakuwa salama kama mutawakumbatia makafiri, mukawa munashirikiana nao katika mambo ya ibada na mambo ya dini, mukawaona wenzenu, mukawatoa katika jina la ukafiri, mukawaita wenzetu. Allah anatuhakikisha, aliyeumba mbingu anatuhakikishia, anatuambia dunia haitakuwa salama. Sasa sisi sote ni watu tulio na akili, tunaweza tukajiuliza, je, dunia iko salama au dunia haiko salama? Kama dunia iko salama, basi alhamdulillahi rabbil alamin, na tuendelee kuwa na mawadda na ukaribu na makafiri na tushirikiane nao. Lakini mimi ninaamini dunia haiko salama, dunia imekosa amani, dunia imekosa haki, dunia haina upendo, kwa sababu Waislamu wameondoka kuwafanya Waislamu wenzi wao ndio watu wa kuwa pamoja nao, wamekwenda kwa makafiri, na kwa maana dunia imekuwa si ya haki, bali mwenye nguvu katika dunia ndiyo anayepata haki hata kama siyo haki yake, kwa sababu tumewakumbatia makafiri. Maneno ya Allah subhana, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, Mungu anatuambia hao ni kitu kimoja, fala yatawallahum illa man kana minhum, asitokee yoyote akawafanya hawa vipenzi na marafiki, akashirikiana nao hasa katika mambo ya dini, asiwe mtu huyo isipokuwa awe kafiri mwenzao. Ila kama hamkufanya anavyoelekeza Allah, illa tafaluhu ay wa illam tafalu ma umirtum bihi, kama hamkutekeleza mlivyoamrishwa, min tawalli lmuminina wa qat'i lkuffar, kwamba mutengeneze mapenzi, kuoneana huruma, kusaidiana baina yenu waumini, lakini muwapige pande makafiri. Msipofanya hivyo, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, ay tahsulu fil ardi fitnatun adhimatun wa mafsadatun kabiratun, liannahu yatarattabu ala dhalika quwwatul kuffari wa dhu'uful muslimin, kwa sababu tukishirikiana na makafiri, makafiri watapata nguvu na Waislamu watadhoofika. Na hapo ndipo tulipofika. Waislamu leo ni dhaifu, inafika mahala katika nchi ambayo karibu yake ilikuwa ni ya Kiislamu, wanafika mahala makafiri wanatangaza kwamba wao ni wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka Waislamu wanatoa sapoti kwa makafiri. Takum fitna, hiyo ndiyo fitna anayoizungumza Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kusema Subhanahu wa Ta'ala kuwazungumza waumini wapenzi wake, Walladhina amanu, na wale walioamini imani ya kweli, wahajaru, wakahama kuihama Maka kwenda Madina, wajahadu, wakapigana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah, wahumul muhajiruna ashabu sabqi ila alislam, walladhina awau, na wale waliotoa makazi wakawapa Waislamu makazi na mapokezi, wanaswaru, wakamnusuru mtume na muhajirina ambao hawa ni maansar. Anasema ulaika humul mu'minuna haqqan. Mungu anagonga muhuri wa kuthibitisha waumini wa kweli ni hao. Hawakujali mapenzi ya baba mbele ya dini yao, hawakujali mapenzi ya mama mbele ya dini yao, hawakujali mapenzi ya bwana mbele ya dini yao, hawakujali mapenzi ya mtoto mbele ya dini yao. Walikubali kuhama na kuacha kila walichokimiliki ili mradi wao waondoke salama na dini yao. Hawa ndio Mungu anatuthibitishia humul mu'minuna haqqan, ay haulai humul kamiluna fil iman almutahaqiquna fi maratibil ihsan. Hawa tayari imethibiti kwa wao daraja zile za kuwa wao ni muhsinin. Allah anaahidi, anasema lahum maghfiratun, hawa wameshathibitikiwa msamaha, wa rizqun karim, na riziki nzuri nzuri huko akhira tunakokwenda. Ay lahum maghfiratun lidhunubihim wa rizqun karimun fi jannatin naim, watapata riziki nzuri nzuri katika pepo za neema. Anatuahidi Bwana Mtume kutuambia fil jannati ma la ainun ra'at, hakuna jicho lilipata kuona neema alizoziandaa Allah subhana kuwaandalia waumini. Qala almufassirun laysa fi hadhihi alayati takrarun, elewa hii na aya iliyotangulia kuhusu muhajirin hakuna tikrari, haijirejei rejei. Fal ayatu sabiqa, aya zilizotangulia, tadhammanat alwilayata wan-nasrata baina almu'minin, wa hadhihi tadhammanat athanaa wat-tashrif, hii imebeba sifa na utukufu. Wa maala hali ulaika alabrar min almaghfirati warrizqi alkarim fi dari naim, katika nyumba ya ukazi wa milele. Walladhina amanu, na wale walioamini, min ba'du, baada ya hao muhajirina, wahajaru, wakaja wakahama baadaye, wajahadu, wakaja wakaipigania dini ya Allah, maakum, pamoja na nyinyi katika neema. Faula wahajaru maakum, na walio wajahadu maakum, na waliopigana pamoja na nyinyi. Faulaika minkum, na hao nao ni katika nyinyi waumini wa kweli. Walladhina amanu min ba'du wahajaru, wakahama, wajahadu, wakapigana, maakum, pamoja na nyinyi. Faulaika minkum, hao nao wako pamoja na nyinyi waumini muliotangulia. Hadha qismun rabiun, hichi ni kigao cha nne katika waumini. Wahumul mu'minun, nao ni waumini alladhina hajaru, wamehama baada alhijrati alula, baada hijra ya kwanza ya Bwana Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Fahukumuhum, hukumu yao waliohama baadaye, hukumul mu'minina sabiqina fi thawabi wal ajr. Wa ulul arhami. Aya hii inakuja kufuta mirathi aliyoianzisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa udugu wa hijra na udugu wa nasra ule wa watu wa Madina, muhajirina na maansar. Anarejesha utaratibu wa mirathi, anasema wa ulul arhami, na wale waliozaliwa, baadhuhum, baadhi yao, aula bibadhin, ni bora kuwarithi wale waliokuwa ndugu zao, fi kitabillahi, kwa mujibu wa maandiko yaliyothibiti ndani ya kitabu cha Allah. Ay ashabu alqarabati, Ndugu wale jamaa, baadhuhum ahaqu biirthin bibadhin min alajanibi, kuliko watu kando, fi hukmi llahi wa shar'ihi, katika hukumu ya Mwenyezi Mungu na sheria zake. Qala alulamau hadhihi nasikhatun, aya hii imekuja kufuta lilirthi, kuhusiana na masala ya kurithi, bilhalifi, kupitia watu kuwapiana, kulikuwa na udugu wa kiapo, walikhai, na ule udugu ambao Mtume aliuanzisha baina ya muhajirina na maansar. Hivyo ndivyo anavyotuambia subhanahu wa ta'ala. Aya inamalizia inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bikulli shay'in alim, kila kitu Mwenyezi Mungu anajua, kilicho na maslahi, kilicho na kheri, kilicho na faida kwenu, Mwenyezi Mungu anakijua. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, bikulli shay'in alim, ay ahata bikulli shay'in ilma, fakullu ma shara'ahu Allah, chochote kile ambacho Allah amekihukumu, basi hikmatun wa sawabun wa salahun, hicho alichokihukumu Mwenyezi Mungu amekihukumu kutokana na hikma na wasawabun, na ndivyo sawa sawa, wasalahun, na ndiyo utengenevu wa mambo. Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, katika surati Qaf aya 37 anaiunganisha mfasiri, anasema haya aliyoyasema Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo sawabu, liman kana lahu qalbun, kwa yule mtu ambaye anao moyo, au alqa sam'a, au aliyotega usikivu kusikiliza maneno ya Allah na kuyazingatia, wa huwa shahidun, na yale maneno yakisomwa anakuwepo pale yanaposomwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana, anahudhuria. Hapa kwa taufiki ya Allah itakuwa tumeikamilisha Suratul Anfal kwa kile kiwango ambacho Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake, kwa kuwa tunamaliza sura hii Suratul Anfal na tunasubiri kuingia katika surati Tauba, basi Allah Subhana atusamehe makosa yetu, awasamehe na wazazi wetu, awasamehe na ahali zetu, na awaongoze watoto wetu wasimame katika taa birahmatihi innahu arhamur rahimin. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma wa aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma waffiqna, Allahumma rabbana waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda birahmatika ya arhamar rahimin. Wa nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.